Kwa jina naitwa Dumu Mwalugenge, mkaguzi msaidizi wa polisi kutoka makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani. Kifungu cha 95 sheria yetu ya usalama sura namba 168 imetoa maelekezo au imempa askari wa polisi uwezo wa kuandika faini pale ambapo anabaini makosa kadhaa ya usalama barabarani. Makosa haya yanaweza yakawa ya ubovu wa chombo chako cha moto, lakini pia inawezekana makosa mbalimbali ambayo unaweza ukayafanya kama vile kushindwa kufuata sheria, ishara au michoro mbalimbali ya barabarani. Na sheria hii pia imeelekeza kwamba mtu ambaye atavunja sheria ya usalama barabarani anaweza akachagua aidha aandikiwe faini ya papo kwa papo, tozo la papo kwa papo, au pia anaweza kuchagua kwenda mahakamani. Na kama atakubaliana na kosa kwa wakati huo na akakubaliana na kutozwa hiyo faini, basi ataandikiwa katika mfumo wa kisasa wa kielektroniki, atapewa tiketi ambayo itaonyesha kosa alilolifanya, sehemu alikofanyia hilo kosa, lakini pia na askari ambaye amemwandikia hilo kosa. Haya yote yataonekana kwenye hiyo tiketi na ambayo utatakiwa uilipe ndani ya siku 7. Unapewa kipindi cha siku 7 cha kulipa faini yako, na endapo itazidi siku 8 basi utakumbana na penalty ya shilingi 7,500. Baada ya wiki ya pili nayo ukishindwa kulipa, faini itaongezeka kwa shilingi 15,000 na itakuwa shilingi 45,000. Ukishindwa tena kulipa kwa ndani ya wiki ya tatu itazidi tena mpaka kwenda kwenye 52,500. Ndani ya wiki 4 ukishindwa, deni hili litaongezeka kwa asilimia 100, kwa maana kwamba penalty itakuwa shilingi 30,000. 30 ukijumlisha na 30 inakuwa 60,000. Na inapofika kwenye 60,000 sasa, hapa deni lako litasimama, halitaendelea tena kuongezeka. Lakini ni lazima ufahamu kwamba madeni haya ni pesa ya serikali na ni lazima ilipwe. Endapo utashindwa kulipa madeni haya kwa hiari ndani ya siku 7, basi sheria inakulazimisha kwamba endapo utakamatwa sasa, askari huyo wa usalama barabarani anaweza akazuia chombo chako cha moto, lakini pia anaweza akazuia leseni yako. Tunasema hivi kwa maana ya kwamba unapokuwa tunakagua madeni yetu, huwa tunaangalia kama inayodaiwa ni gari au leseni. Inawezekana wakati huo unaendesha iko chombo cha moto, hizi faini ziko kwenye leseni, kwa maana ya kwamba uliandikiwa kwa magari mengine na sio ile ambayo unaiendesha. Tukibaini deni lipo kwenye hiyo gari unayoiendesha, tutazuia gari. Lakini tutakapobaini kwamba gari unayoendesha haina deni, lakini deni lako uliandikiwa kwenye magari mengine, tunaweza tukazuia leseni yako. Lakini pia lazima tukumbuke kwamba hii pesa ni ya serikali. Kwa hiyo inawezekana kama unadaiwa ukachukuliwa vile vile ukawekwa mahabusu kwenye kituo cha polisi. Endapo utapata dhamana, utadhaminiwa kwa sababu ni haki yako ya msingi. Lakini endapo utashindwa, basi utapelekwa mahakamani kwa kujipatia deni hilo la serikali na hiyo pesa ambayo utakuwa unadaiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba ili kuepusha usumbufu wote huu, wewe dereva, wewe mmiliki, ni sharti mlipe haya madeni kwa wakati ili kuepukana na usumbufu huu wote ambao nimeuelezea.